Iliyobakia ya combination ya timu, ule muunganiko. Kama unaona kuna pasi nyingi zinapotea, endapo kuna kitu kikiumana, kaka huyu Mo na Clatous Magori atatua football, maana furaha ikizidi sana inakuwa kiama.
Unaongea kwa hisia Bigi. Eh? Ndio. Hatari hizo. Eh. Eh?
Maamuzi magumu yanafanyika kwa uongozi wa Simba kutetea vijana wenye umri kuanzia miaka 25, 23, 22.
Bwana Bigi, mchezo umemalizika na goli 3 kibindoni na ya clean sheet. Unazungumziaje mzee?
Kwanza hili ndio la kwanza ambalo tulikuwa tunaliwaza msimu huu. Kwanza ukiangalia tu usajili wetu tuliofanya chini ya mwekezaji Mohamed Mo, akizingatia akiwa na Clatous Magori, maana ya kuchukua ma MVP kila kona ya dunia, ili mradi tuweze kukijenga kikosi bora cha Simba Sports, ili mradi kufidia matusi na mashimo tulioweka ndani ya misimu mitatu. Ndio maana tukaja na kauli mbiu yetu ubaya ubwela, ukizingatia kwanza mechi ya Ngao Hisani, pamoja watani wetu walitufunga, lakini walichokiona wenyewe wameumia moyoni, ndicho tumekuja kwanza nacho kwenye ligi kuu Tanzania bara. Pamoja tuliwaambia mechi hii tumeweza kufunga Ngao Hisani, lakini kitachoanza kwenye ligi kuu Tanzania bara ndio ile kauli yetu ubaya ubwela itakuja kusadikika na watu wengi itakuja kuaminisha. Ndio maana leo tumeanza pointi 3 magoli 3 na bila kificho, na mpira mwingi umepigwa kila mwana Simba. Hata Simba kula usiku kwa leo itakuwa ameshiba.
Ah bana Bigi, wewe ulitegemea goli 3 leo?
Kwa kikosi changu nilichokiangalia toka kwa mapumziko ya kikija Ngao Hisani kuanzia hatua ya robo finali na nusu finali na mshindi wa tatu, bado nilikuwa nategemea mpaka kuna interview zangu moja nishaye kuzungumzia kwamba kwenye timu bora ligi kuu Tanzania bara na Young Africans wamepata shida, wamepata tabu kutufungua mpaka akatufunga goli moja. Kwa hiyo ikawa nategemea kwamba wengine wakulima wengine hawa wakija lazima watambulia kipigo, yaani kile nilikitegemea. Ndio maana kwenye interview yangu baada ya mchezo wa Young Africans Estadio Benjamin William Mkapa, niliwaambia Yanga ndiyo mwenye timu bora kushinda mtu yote ligi kuu Tanzania bara, lakini alipocheza na sisi kwenye Ngao Hisani, tabu aliyopata mpaka anakuja kupata goli moja. Nikamwambia mtu yoyote au wengine waliobakia ligi kuu Tanzania bara, nitapiga kama wamesimama, nitatimiza ahadi yangu ya ubaya ubwela, pointi 3 goli 3, inayokuja nyingine clean sheet pointi 3, magoli mawili au magoli matatu na kuendelea. Tunahitaji tufanye hivyo.
Bana, umezungumzia clean sheet hapo. Musa Kamara unamzungumziaje Bigi?
Kwa sasa yeye mwenyewe kashaambiwa kwamba kuna goalkeeper alikuwa Aishi Manula akachukua goalkeeping bora, akaja Djigui Diarra toka Mali akawa goalkeeper bora, yeye tumemchukua na yeye anakwamba na mimi nataka, sababu nachezea timu kubwa barani Afrika, timu kubwa nchini Tanzania, timu ya mabingwa, timu yenye vikombe, basi na mimi nahitaji kuchukua goalkeeping bora. Tayari kashaanza na clean sheet yake ya kwanza kwenye NBC Premier League. Tunamtakia maisha mema, tuko nyuma yake, tuko pamoja na viongozi wa Simba kuhakikisha timu yetu msimu huu inafanya kile tunachokihitaji.
Ndio.
Msimu uliopita matusi yalikuwa mengi kwa mashabiki, kwa wachezaji, kwa kila mtu, ilikuwa kama hatuelewani, lakini umoja wetu umerudi, viongozi wametusikiliza, wamechukua wachezaji, hawajachukua wachezaji wa mafungo, wamechukua wachezaji wenye quality yao ambayo tunahitaji. Simba ni timu kubwa, wamechukua wachezaji. Unapoenda kila nchi unachukua MVP, basi ujue kuna kitu wanacho,
Ndio.
quality wanayo. Kilichobakia mpaka sisi kuongezeka ni quality ya muunganiko. Hiyo ikija kuunganika, kuna wapinzani kama watu wa timu uwanjani, si
Eh? Bana. Bana striker wa Steve Desse Mukwala kama hivi anakuja
yaani mpaka kwa sasa quality ya wachezaji wa Simba ukitazama nchini Tanzania kwa mchezaji mmoja mmoja, kila timu anafungwa. Quality iliyobakia ya combination ya timu, ule muunganiko. Kama unaona kuna pasi nyingi zinapotea, endapo kuna kitu kikiumana, kaka, kuna watu tutakawasi TV kuangalia Simba, tutaangalia mashabiki wa Simba peke yetu, iko kinakuja.
Unaongea kwa hisia Bigi. Eh? Ndio. Peke yenu. Hamtochoka.
Quality ya wachezaji wa Simba NBC, hakuna timu yote inatuweza.
Ndio.
Hao waliokuwa mabingwa Young Africans walipotuzidi ni quality ya muunganiko peke yao. Endapo na sisi quality yetu ikifika muunganiko, kuna watu watazima TV wataokalia na Simba, hilo lipo.
Awesu Bigi.
Unazungumzia namba 8,
Samani.
sijui kama Kabania, sijui kama Kamlenda, yani
Ananyumbulika tu.
Kama umeona yuko na Dibla Mazambo Fernandez.
Fernandez Mavambo fundi wamesema wenyewe.
Kwa sasa ni silaha ya maangamizi moja anafanya. Ukiona midfield inapiga pasi huko inacheka, basi bado kuna vitu mioyoni mwake bado vipo. Ukiona midfield ya mpira inapiga pasi afu anatabasamu, basi kuna vitu anavyo. Ndio Dibla Mazambo Fernandez, mtoto mdogo atuga vitu vikubwa na anavyo.
Yaani
Umri wake unamruhusu kwa sasa.
ukimuona pale uwanjani.
Maamuzi magumu yanayofanyika kwa uongozi wa Simba kutetea vijana wenye umri kuanzia miaka 25, 23, 22. Mimi nadhani mpaka raundi ya pili sasa ninakiomia kama sijafika kwa mimi nikitabasamu uzito unaongezeka. Wachezaji wa Simba wataniongeza, wanaweza kujipa kisukari, matabasamu itakuwa kubwa.
Sawa. Mpaka mwisho wa msimu si utakuwa na kilo 200 bigi.
Hiyo lipo.
Eh?
Kwa football huyo anavyopigwa.
Eh.
Akitoka Mzami wanaingia, akitoka Mzami wanaingia ukajeka.
Utakujaje kuishuhudia Simba yako?
Haya. Huyu Mo Kitos Magori atatua football, maana furaha ikizidi sana inakuwa kiama.
Hatari hizo. Eh. Eh? Ah?
Ndio hii hapa Simba Sports.
Simba hii ya vijana.
Lakini viongozi wa Simba tuwajitahidi.
Ndio.
Simba sio kukosa uwanja kama huu, tunapata tabu. Uwanja leo ulikuwa mdogo.
Ndio.
Kwa furaha mashabiki wa Simba Sports, tunahitaji tuwe na ground yetu.
Ndio.
Bunju Arena kunatosha mashabiki wa Simba kukata mashabiki 30,000. Mashabiki 6,000 Simba wenyewe ndani uliona mpaka tunagombana wenyewe kwa wenyewe kwamba nafasi zifanyeje?
Nafasi zimeisha.
Viongozi wa Simba sio kukosa ground, uongo. Yaani huyu nani anatuletea siasa Tanzania kwenye football? Mashabiki wa Simba tunakililika, tunashindwa kuiachia.
Wamekusikia Bigi.
Tunataka ground yetu sisi mashabiki wa Simba.
Ndio. Wanakusikia Bigi.
Pamoja.
Wanakusikia kocha Fadlu Davids kama hivi, yani anawapa nafasi vijana walokuwepo na wasiokuwepo.
Pamoja.
Unamzungumziaje na unazungumziaje wachezaji kwa mwalimu huyu?
Kwa sasa Fadlu kwanza yeye mwenyewe ukizingatia alikotoka bado alikuwa sio kocha mkuu. Yaani kwamba yeye mwenyewe ndio anakuja kwenye football. Yaani viongozi wa Simba kwanza wamemchukua mtu ambaye anakuja kisasa, katoka kwenye makocha wakubwa, ana hamu ya mbinu zake kuzionyesha hadharani. Kwa Simba wakamleta aonyeshe mbinu zake, alafu wakawachukua wenyewe wachezaji wa kisasa. Kwa Simba tumemchukua kocha wa kisasa ambaye ana shida kuonyesha mbinu zake, na tukawachukua wachezaji wa kileo vile vile vijana waje kuonyesha vitu vyao. Kwa Simba mpaka sasa tuna kocha kijana, tuna wachezaji vijana. Iko baba ndo kinakuja kinatokota. Kinatokota.
Bana Bigi, umemwona Abdulrazak Hamza?
Fadlu, yani kwanza macho yanaongea. Macho yenyewe kila kitu kinaongea. Ukiangalia kwa masento peki wa Simba, kwa center midfield, kwa mafullback, kwa attacking, kwa all midfield, kwa center forward wote, kila jambo linajionyesha kwamba Simba anahitaji kitu gani msimu huu.
Sawa sawa.
Kwa waandishi wote na wachambuzi mashahidi.
Ndio.
Japokuwa kuna watu wanasema sijui Simba kuna watu wapewe muda. Sisi hatuna mtu akumpa muda, tunampa muda, tunaupa muda.
Yaani wanataka mpewe muda na hapo mtu kala chuma tatu.
Sisi tunachokipa muda ni kimoja tu, sio wachezaji. Tunakipa muda ni uunganiko wa timu peke yake.
Yeah.
Hakuna mchezaji tunampa muda.
Ndio.
Tunachokipa muda ni muunganiko wa timu peke yake, lakini wachezaji wote tumewakubali.
Sawa. Umewakubali.
Yeah.
Na hapo hawajaunganika goli tatu. Siku ikitokea ameunganika.
Hamna mchezaji tunampa muda. Tunasubiria, tunachokipa muda ni muunganiko peke yake wa timu.
Bana Bigi, shukrani sana.
Pamoja zaidi ya Ubaya bwela, goli 3, pointi 3, safari ndio imeanza.
Ubaya ubwela anasema. Ah, shukrani sana.